Sema ndio tunasemaga swala la umri nalo hili. Na muda okay. Ukiangalia labda umri wa kina Chasambi, si ndio? Ukimwangalia Jean Charles Ahoua, sawa. Ukimchukua of course Mutale 24. Mutale 22.
Yeah.
Nani?
Joshua Mutale.
Miaka mingapi?
22.
We huo. Acha kudanganya.
Sasa Ndio passport zinasoma Asili tu muda mwingine.
Hapana Kasuga. Walaza ule unagonga ule. Hakuna asili miaka 22.
Kuna ukoo pia vitu
Wanaanzia 25 kwenda mbele bwana.
Kwa hiyo ambacho nataka kusema Matson,
Hakuna. Usuli imekomaa vile. Nani kakwambia bwana?
nataja umri wa hawa wachezaji.
Hata kutani anashindwa. Kuna mpira alipewa akashindwa kutani. Kugeuka.
Sasa
Fupa limeshakomaa. Mimi mwalimu physical trainer.
Unajua
Namwangalia tu hakuna yule ni miaka 27 28 unaambia 22.
Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba ukiangalia umri wa wachezaji vijana, lakini kuna experience. Tuna mchezaji kama Donald Ngoma kacheza mpaka finali kombe la shirikisho, si ndio?
Yeah.
Kuna mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe, una Kapombe, Kwenye team.
Kapombe.
Jana pia una mtu kama Kibu ambaye ameshacheza kwenye stage kama hizi. Ukichanganya hivi vyote kwa pamoja, ukisema maturity inawezekana kuna mtu akarudi nyuma na akashangaa kuna experience na kuna talent au vijana ambao tunasema experience yao sio kubwa sana.
Naomba nimsaidie kwanza, nikwambie, nataka nikufundishe kitu kidogo.
Okay.
Kwamba usitegemee unapokutana na timu kama Simba ukawa na vijana kama wale, coach ukataka kuwageuza wale vijana ndio wenye uchu, wanataka watengeneze majina yao, ndio walianza hivyo. Vijana kama wale unapokuwa nao na ukawafundisha mwelekeo, mpira wa kugusa achia, naongea Kiswahili fasaha, kugusa achia.